A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Az-zawju as-sa'id huwa alladhi la yatruk markaz al-atifa fi qalbi az-zawja shaghiran, bal alayhi an yuharrikahu daiman bishata al-ibarat. Mume mwenye amani katika ndoa ni yule mume ambaye haachi moyo wa mke wake isipokuwa anauachia amani na furaha. Haachi moyo wa mke wake ukatawaliwa ni huzuni na simanzi, ukatawaliwa ni almalal, ni ile kitu inaitwa kuchokana, ukatawaliwa ni yale mazoea ya kupituka mipaka. Mume mwenye amani katika ndoa ni yule mume ambaye anahifadhi amani ya ndoa ibakie vile vile, isiingiliwe ni matatizo madogo madogo yanayochipuka katika ndoa, wala isiingiliwe ni marafiki na vishawishi vinavyopatikana katika ndoa au kwa wanandoa. Mume huyu bal alayhi an yuharrikahu daiman bishata al-ibarat, mume huyu ni lazima autingise moyo wa mke wake kwa ibara mbalimbali, kwa maneno mazuri tofauti tofauti. Lazima mwanamume huyu amtoe mwanamke wake out, amtembeze kidogo. Lazima mwanamume huyu azungumze na mke wake kwa maneno mazuri mazuri. Atoke kazini, akifika kazini hamuiti mke wake Mama Asia. Ni haki kumuita Mama Asia. Mama Rukia, ni haki kumuita Mama Rukia. Mama Muhammad, jina zuri, ni haki kumuita Mama Muhammad. Lakini ilivyo vyema zaidi, na katika riwayati imetajwa, ni kumuita mke wako habibati, kipenzi changu, au hayati, au ya nura aini. Maneno mazuri, yani yanaleta hamasa, yanaondoa uchovu katika ndoa, yanaondoa simanzi katika ndoa, yanaondoa changamoto mbalimbali na tabu ya mazingira nyumbani aliyoishi mwanamke toka asubuhi. Ukifika ukamuita kwa majina haya, lazima kuna mabadiliko fulani yanapatikana kwa mwanamke. Mwanamme mwenye amani katika ndoa ni mwanamme ambaye siku zote yeye ni muharrik, yeye ni mtu wa kuamsha hisia, yeye ni mtu wa kuleta furaha katika ndoa. Yeye si mtu akifika nyumbani anakuta vyombo viko mlangoni anapiga teke, anamkuta mwanamke yupo jikoni anapika, anaita tu leta chakula hapa. La, ukifika nyumbani kwako umekuta vyombo vimekaa ovyo ovyo, vichukue vipange vizuri. Nenda kwa mke wako, kambusu usoni, mbusu mkononi, muoneshe heshima, mpe pole na kazi ya nyumbani, msaidie kupika, msaidie kuosha vyombo. Inaleta hamasa katika ndoa. Mume mwenye amani katika ndoa ni mume anayekuwa yeye ni muharriki katika ndoa, ni mume anayeamsha furaha na amani katika nyumba. Si mume abusan, si mume mdote yeye amekasirika kasirika tu. Wanasema inna zawjul jaf atifiyan tusbihu hayatahu zawjiyya jafa la ruha fiha. Mwanamme mkavu mkavu, mwanamme mwenye kukunja kunja uso mara kwa mara, mwanamme ambaye mahusiano yake ya kiatifi ya kihisia za ndani hayako sawa na mke wake, Mwanamume huyo yanabakia maisha yake ya kindoa jafa, ni maisha makavu makavu, maisha yasiyokuwa na utani ndani yake, maisha yasiyokuwa na furaha ndani yake, bali ni maisha ambayo shetani anapata wepesi kuingia katika kushawishi na kuleta matatizo katika ndoa hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, qawlu rajuli limra'atin inni uhibbuki la yadhhabu min qalbiha abadan. Neno la mwanamme kumwambia mke wake ninakupenda, hili neno halitoki katika moyo wa mwanamke abadan, milele halitoki. Hivyo ni lazima mwanamme awe yeye ndiyo muhariki katika ndoa, ndiyo sababu ya furaha katika ndoa, ndiyo sababu ya amani katika ndoa. Na mwanamke wa staili hii, mwanamme wa namna hii ni mwanamme ambaye ndoa yake ni ndoa ya amani, ni ndoa ya furaha, ni ndoa ambayo itadumu. Hivyo ni lazima wanaume tusikubali kuachia vishawishi vidogo vidogo na matatizo madogo madogo na changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza katika ndoa tukaziruhusu zikatutawala na kutufanya tusiwe tunatafuta sababu za furaha katika ndoa. Lazima tutafute vitu vinavyoua malal katika ndoa, vinavyoua kuchokana katika ndoa. Na moja ya vitu vinavyoua kuchokana katika ndoa, simanzi katika ndoa, huzuni katika ndoa na rehla inachangia, ni kutoka, ni kumtoa mkeo out, kubadilisha mazingira. Si kila siku lazima mle chakula cha nyumbani, mnaenda kununua chakula cha bei rahisi mnakula. Hii yote inasaidia kuondoa uchovu na kuondoa kuchokana na kuziba changamoto na matatizo mbalimbali yanayojitokeza katika ndoa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.